Katika mwaka huu wa fedha wa 24/25, kwa maelekezo yako, miongoni mwa shughuli kubwa tunazokwenda kuzifanya ni pamoja na kampeni ya chanjo ya mifugo na kutambua mifugo yetu yote nchini. Mheshimiwa Rais, kampeni hii itapelekea kupeleka chanjo za ruzuku kwa wafugaji wetu, na hii itasaidia kupunguza bei ya chanjo waliokuwa wakinunua wafugaji, kwa kuwa tutakuwa tumesubsidize kwa 50%. Habari njema inayotokana na maelekezo yako Mheshimiwa Rais, kwa kuwapenda wakina mama na vijana wa taifa hili, umetoa maelekezo mahsusi ya kwamba chanjo inayohusu kuku, haswa ukizingatia wakina mama wengi wa vijijini ndio wafugaji wa kuku, tena wale wa asili. Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga, chanjo ile itakuwa ni bure. Mheshimiwa Rais, pia katika jambo la mwaka huu tunalokwenda kulifanya ni pamoja na kuendelea na programu yetu ya kutoa mikopo nafuu kwa wavuvi wa taifa hili, ambapo tutaendelea kutoa boti na mwaka huu tutakuwa na boti zisizopungua 450 na tuna vizimba vya kufugia samaki visivyopungua 900, na hivi vilivyo vingi ni kwa ajili ya vijana. Na tunakushukuru sana hii leo wewe mwenyewe umeweza kuwakabidhi vijana wa BBT mifugo pesa za mkopo kutoka benki yetu ya kilimo Tanzania, yani TADB, kiasi cha shilingi bilioni 1.1, na hizi ni kwa maelekezo yako, na hatutaishia hapo, tumwapatie vile vile vitalu vya kuanzia kazi yao, na tunakushukuru sana. Na Mheshimiwa Rais, na hapa unathibitisha ya kwamba maneno matukufu yanayosema mbora katika watu ni yule mwenye kuwafaa watu, tena anayewafaa watu kwa vitendo. Wewe unathibitisha ubora wako kwa kuwa unawafaa watu. Na tunatoa taarifa ya kwamba tunao mradi mkubwa wa kuhakikisha tunaboresha ufugaji wetu, ambapo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ng'ombe bora 17,200 wa maziwa watasambazwa katika mikoa, lakini tutatengeneza mabanda ya kisasa yasiyopungua 5,000, na katika kulinda mazingira tunatengeneza mfumo wa biogas ili kina mama watakaokuwa wakifuga ng'ombe wa maziwa watatengeneza na mfumo wa umeme katika majumba yao ili kuwaokoa na matumizi ya kuni, ili kuunga mkono ile falsafa ya nishati safi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, na tuko tayari kuendelea kuchapa kazi na kazi iendelee.